Ni asubuhi mapema tukiwa katika visiwa vya Zanzibar na katika viwanja hivi maarufu hapa visiwani Zanzibar, viwanja vya Mnazi Moja. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Al Fatah TV Online ikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika visiwa vya Zanzibar. Idi Mubaraka, Idi Mubaraka. Leo ni asubuhi ya aina yake ambayo tumeamka hapa visiwani Zanzibar tukisikia takbir katika maeneo mbalimbali ya kumpwekesha na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu visiwani Zanzibar wanaungana na ndugu zao sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kuweza kusherekea Eid al-Udhiya leo katika viwanja hivi vya Mnazi Moja. Karibu sana mtazamaji kwa ajili ya kuweza kushuhudia Salatul Eid, lakini pia kusikiliza khutba ambayo itatolewa hapa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Na baada ya kukamilika kwa sala ya Eid ambayo kwa kweli watu mbalimbali kutoka katika viunga vya kisiwa cha Unguja kufika hapa na kuswali salatul Eid, naye Sheikh Masud Nasor Bachu akapata nafasi sasa ya kuweza kutoa hutuba na kufikisha ujumbe muhimu hasa kwa waumini ambao wamekuja kutekeleza hapa ibada hii.
Wallahu akbar ma saa baina as-safa wal marwa sa'in fa adraka ad-dhafar. Wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Ibadallah, ma'ashara almuslimin, hadha yaumul Eid al-Adha. Hii ni Idi ya kuchinja, hii ni Idi kubwa. Enyi waja wa Allah, hii ni siku ya Idi, siku ya furaha, siku ya kumpokesha Allah, siku ya kumtaja Allah, siku ya kunyanyua jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Sio siku ambayo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tusije tukaenda tukakubali kufurahi katika majumba, kusipigwe mambo ya miziki kwa sababu Idi imeingia. Katika majumba kusiwe na mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Katika majumba kusiwe na mambo ya haramu aina yoyote, wala kizazi chetu kisije kikatoka katika majumba yetu kwenda kusherekea Idi hali ya kuwa mzazi hajawachunga kizazi chake. Mtu lazima afuatilie, na uzuri zaidi mtu atoke na familia yake kwa ajili ya kuipeleka katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusikuweko na michanganyiko ya wanaume na wanawake katika hali ambayo hakuna budi, ni hali ambayo ya dharura. Wengi wanachukulia Idi hii ni Idi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Al Fatah TV Online, kwa umuhimu wa siku ya leo tulichukua fursa sasa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wako hapa, lakini pia waumini ambao wamekuja kutekeleza ibada hii ya Eid al-Udhiya.
Kwa hakika siku ya leo ni siku ya furaha zaidi kwa Waislamu wote wa Zanzibar, na cha kuzungumza cha msingi ni kama ulivyoona wewe mwandishi wa habari kwamba idadi ya watu, yaani Waislamu walioongezeka katika ibada hii ya leo imekuwa kubwa zaidi.
Sio siku ya Idi kuvaa nguo nzuri, bali ni siku ya Idi kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Na tusifanye siku ya Idi ni siku ya kufanya maasi, ni siku ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu, ya kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawajalia uwezo, wanatakiwa wachinje.
Hii ndio Zanzibar na huu ndio utulivu ambao unapatikana katika visiwa vya Zanzibar. Utafahamu ya kwamba hili ni swala la ikhtilafu baina ya wanazuoni, na leo baadhi ya waumini hapa visiwani Zanzibar wameweza kujumuika na ndugu zao katika maeneo mbalimbali ya dunia, ukifahamu ya kwamba Arafa ilikuwa ni jana. Lakini pamoja na tofauti hizo, kesho pia sehemu nyingine ya waumini wa dini ya Kiislamu hapa visiwani Zanzibar, sambamba na serikali, nao watakuwa katika jambo kama hili la kuweza kuswali salati al-Eid al-Udhiya, lakini pia mambo ya uchinjaji, na tunategemea pia maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar pia kesho tutaona maeneo mbalimbali yakiswaliwa na takbiri zikiendelea. Jambo la kufurahisha kuwa kuna ustahimilivu mkubwa hasa wa watu kustahamiliana katika ikhtilafu za kidini, na hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa kwa maksudi kuwa watu watafautiane, lakini wasigombane, wasinyoshiane vidole. Hii ni raha kwelikweli, na utaona namna gani utulivu umeweza kupatikana. Tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali, lakini pia usiache kutufuatilia kesho pia, ili tukuletee sehemu pia ya wale ambao watafanya Idi kesho biidhnillah. Na kumbuka hii ni Al Fatah TV Online, tunakuletea kilichokuwa muhimu, tukiamini kwamba wewe ni mdau wetu na ni mfuatiliaji bora wa Al Fatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed kwa niaba ya crew nzima ya Al Fatah TV Online ambao wameweza kuyafanyikisha matangazo haya, tukushukuru sana na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii.